Yeah, hiyo pia hata mimi mwenyewe ni mtu ni mshirika, lakini nilivyoona cover nilishtuka. Yeah, imekuwa ni ya kitofauti sana kuliko tushazoea cover wanajaa watu kibao, majina mengi, lakini ile iko very simple. Picha tu zinajieleza na ile flow, nini font ilivyokaa pale juu inaelezea Han TV. Yani very simple, kitu fulani vya kinavutia kuangalia every time.
Sawa sawa. Han TV wamefanya kitu fulani hivi poa sana na pongezi ziende kwa upande wao. Kwako experience ikoje? Kwa sababu najua umeshawahi kufanya kazi ya kuigiza, lakini umefanya kazi ya kuigiza na waigizaji ambao hawakuwahi kufanya kazi ya kuigiza.
Kwanza niwapongeze crew nzima ya Han TV pamoja na Adventure 24/7. Yeah, kwa sababu kuanzia selection ya cast, sijui walikuwa wanaona nini, lakini ni kila mtu amefuata kivyake, then wametengeneza combo kama hii hapo. Niwapongeze sana. Mimi kama sio kama na experience sana, lakini kidogo nimeshafanya kazi na watu ambao ni wakongwe kwenye kazi. Sasa imekuwa kwa mara yangu ya kwanza mimi ndo mkongwe kwenye kazi, nimekutana na watu ambao hawajawahi kufanya. Of course nimependa kwa sababu ni watu ambao natamani kujifunza every time, ni watu ambao even though kuna level fulani hivi wamenipita, ila nikiwaambia kitu fulani wananisikiliza. Yeah, and ni watu ambao kweli wanaonyesha kutaka kujua, kutaka kufanya, kutaka kuona watu wengine wamefikaje. Kwa hiyo wanapita mule mule, yani they trying their best ku make sure wana give out kile walichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi yani nimependa so far, nimependa sana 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 sana. Niwapongeze sana washiriki wote wa Twisted. Yeah.
Hii itakuwa na utofauti kiasi gani na series nyingine ambazo tayari tuko nazo?
Uhalisia mwingi sana. Yeah. Kuna vitu yeah. Yani kuna ile sio kuigiza, kwa sababu ukiangalia kombo za hawa watu na maisha yaliyowekwa ni vile vile yani. Kwa hiyo yani kwenye asilimia kubwa ya kuigiza katika zile 100, 10 ndo wameigiza. 90 ni maisha yao. Kwa hiyo yani kama atakuja kwenye reality show, ila kumbe ndo ni drama series. Kwa hiyo yani it's so perfect to kuelezea kwa maneno ya kawaida. Yeah.
Umecheza sini nyingi sana kwa sababu mimi nimekufuatilia actually mara ya kwanza na kuona kwenye issue za tamthilia. Tamthilia fulani ilikuwa kwenye TV fulani ambayo Acclaim alikuwa kama anabadilisha badilisha wanawake hivi wakawa wengi na nini. Hii kidogo kwako iko vipi?
Hii imekuwa tofauti kidogo, afu ukiwa kama msanii tunafurahi sana kuona kila siku tunapata character mpya unaweza ku experience. Yeah, ile tamthilia ya kwanza at least ilikuwa inaendana na uhalisia wa mimi nilivyo kama kijana. Hii kidogo nataka kunitoa kwa sababu niko official official. So kwa hii hapa kidogo tutarajie kitu tofauti. Ni mtu fulani hivi formal, kama mmeona kwenye cover hapa nimevaa lab coat na miwani. Ni mtu fulani hivi formal and ni kijana. So experience mtu fulani hivi formal, official, kijana. Hivyo vingine sitaki kuviongelea, wasubirie Twisted ikitoka, wa download application, waone mimi kule inakuja na sura gani mpya. Yeah.
Umeshaikuwa na maisha hayo ya kupenda wanawake ambao wamekuzidi umri?
Unajua kwenye masuala ya mahusiano age is not matter, you see. Yeah. Inatokeaga huwezi moyo hawezi kufollow kwa sababu huyu ni mdogo au ni mkubwa. Moyo haunaga limitation ya age ya mtu. Si unaelewa? Yeah. Kwa moyo unachagua kile unachokitaka. Unasema kipendacho roho kula nyama mbichi. So kuhusu swala la feelings yoyote unaweza ukafall naye mkaelewana, as long as you guys matching the characters, mnajaliana, mnapendana, that's necessary. Yeah. Hiyo age sijui ni nini, you just, yeah, havimati. Yeah.
Shabiki wa Acclaim, una nini cha kumwambia kuhusiana na Twisted inakuja siku za hivi karibuni kupitia Honey Plus?
Oh, I say nafurahi kwanza kuwa katika kuwa mmojawapo wa character ya mtu aliohusika. Cha pili, wajipange jamani, kuna vitu international. You guys mmeniona sana local, so this time around tunaenda kufanya vitu international, so make sure unakuwa familia na Han Plus. Download application, make sure una, yani kila siku usiache kuchungulia what's going on, kwa sababu kuna vitu vingi sana kuhusu mimi kama unanifuatilia utakosa kama usipo download application ukawa unafuatilia. So wakae mkao wa kula, wanasemaga stay tuned in Kiingereza eh. So kaeni mkao wa kula, make sure unafuatilia kila hatua ya Honey Plus. Usitoke hapo Honey Plus, please.
Sawa sawa.
Ukiachilia mbali maisha ya kwenye Twisted, kuna maisha yako mengine ya huku ya kawaida ambayo umekuwa ukiishi. Tumekufahamu wengi actually kupitia mtandao wa TikTok kukupa umaarufu mkubwa, lakini tumekuona pia kwenye tamthilia tofauti tofauti na activation za wasanii tofauti tofauti. Watu wengi wameanza kukufuatilia wakawa wanadai kwamba Acclaim kama amepata familia akiwa na umri mdogo hivi. Kama kijana, una kipi cha kuzungumza kwa vijana wenzako na ambao wanaona umewahi sana kuwa na familia, una nini cha kuambia?
Cha kwanza mi sio mtu ambaye nimeandika kwamba toka nazaliwa kwamba nitakuja kupata mtoto nikiwa na mtoto mdogo, nikiwa mdogo nitakuwa na familia nikiwa mdogo. Yote ni mipango ya Mungu. Yeah, and vitu vingine vimekuwa na tunavipokea hivyo hivyo, then tuna work navyo. Mimi kupata familia, sio familia of course, kupata mtoto nikiwa na umri mdogo, kwanza ni baraka. Wapo watu wengi ambao wanatamani kuwa kama mimi right now lakini hawawezi. Kuna watu wazima wanatafuta watoto mpaka sasa hivi wana miaka 40, 50, hawana. Kwa kwangu mimi nachukulia kama baraka, nachukulia kama ni mojawapo ya Mwenyezi Mungu ambacho ameniandikia. So wasiogope, sijui nishakutana na kesi kibao. Mi baada ya kupata mtoto nimepokea kesi kama tatu. Mdada mtu amepewa mimba na mtu, akamwacha ghafla, mapenzi yote yakapotea. Mdada anatoa ujauzito, anapitia maisha magumu kuliko kidogo afe. So ikitokea, hii ni mipango ya Mungu. Try ku face the situation. Vitu vingine Mungu anafungua baraka. Yeah. Mimi nisiwe muongo, since nimempata mtoto, vitu vingi vyangu vinanyooka. Yeah, kidogo kingine userious unaongezeka. Yeah, kuna watu fulani ambao walikuwa wamekuweka daraja fulani wanakutoa wanaweka daraja hili. Kwa hiyo trust inaongezeka, maturity inaongezeka, pia baraka zinakuwa nyingi. Yeah. Yeah.
Mama wa mtoto wako ndio mwanamke wako wa ndoa?
Na bado safari ni ndefu sana. Bado safari ni ndefu sana. Ndo kwanza mtoto anakuwa, tuache kwanza mtoto akue. Yeah, vitu vingine inshallah Mungu akijalia huko mbele tutaendelea navyo, ila tuache kwanza mtoto akue. Yeah.
Sawa sawa. Kama ungependa kulijibu hili pia ingekuwa sawa kidogo. Umekuwa na mtu ambaye umepata naye mtoto, yani mama wa mtoto wako ambaye hatukuwa tunamfahamu, lakini mtu ambaye ulikuwa una ball naye kwa kipindi fulani mpaka tukahisi ni mahusiano. Ni socialite actually, unamfahamu, alikuwepo kwenye mitandao, anafahamika kama Tueni, na yeye matukio yale yamebakia mpaka sasa hivi kuwepo, kwa sababu zile ni video ambazo zilikuwa zinaenda kwenye social media na nini. Mama mtoto wako achukuliaje ile, kwa sababu wewe na Tueni sasa hivi hamko pamoja?
Good thing about mama mtoto ni mtu ambaye anajua kuhusu mimi. Yaani hajui kuhusu watu wengine. Yeah, kwa yani anajua ni kuhusu mimi. Yaani hajui kama Best King au Acclaim, anajua kama Collins Frank Ezekiel, Baba Chloe. That's only. Iko ndo anachokijua yeye. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ana focus na mtoto, baba mtoto, mtoto, baba mtoto. Issue ya social media hivyo. The only thing ambacho napenda kuhusu mama mtoto ni iko. Ni mtu ambaye he care about family only. Mambo ya huyu kasema nini, kanikuta wapi, hata ukimpelekea sasa hivi, yeye atabaki anakuangalia, yeah, it is fine. Sometimes anakataa kabisa watu wasimwambie. So yani ni mtu ambaye anajali kuhusu familia, kuhusu Chloe na mimi. Basi. Yeah. Yeah.
Na ushikaji wako na Tueni ulikufaje kufaje ghafla?
Amna, watu wana harakati, haya ni maisha. Yeah, sometimes mtu anaingia kwenye harakati nyingine ambazo anahitaji kuwa na watu wapya. So yeah, inabidi uruhusu, ukubali. You see? So yeah, kaamua kuwa na ana mitikasi mingine of course, ikitokea kusupport ndio support. Ni vile tu sipo naye karibu kwa sababu labda let's say harakati zake zinahitaji watu wengine extra maybe, yeah. Hivyo. Na ubusy pia maybe. Yeah, I can say that.
Na ilikuwa ni mahusiano fulani hivi serious?
Ah, hapana. No, she was good friend of mine, unajua. Yeah, ni watu ambao kwa sababu mimi nilikuwa, umesema ni TikTok, eh? Yeah, nafanya muziki, mimi nafanya influencing kwenye muziki. So ni vizuri kuwa naongea vizuri hivyo. Yeah. So tulikuwa tunasaidiana kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye yupo kwenye industry muda mrefu. Yeah, mimi nakuja and ile power, so tukishirikiana tunafika mbali.
Spotlight.